Tuna mengi ya kuzungumza, right?
Yep.
Umekuja na Young Stable na timu nzima, right?
Yeah.
Okay, sawa. Dhumuni la ujio wako likoje hasa?
Bwana, nina mambo mengi lakini kwa kutokana na muda tutaongelea machache.
Sawa.
Cha kwanza kutambulisha ujio wa bendi ambayo inaitwa Perfect Band, ambayo pia tulishaanza kufanya ngoma ya kwanza pamoja. Na hii Perfect Band mpaka sasa ina wasanii watatu.
Okay.
Lakini studio kama studio ina wasanii takriban 6.
Sawa.
Na leo tunakuja kutambulisha ngoma ya Nenda aliyofanya Young Stable.
Sawa.
Yeah.
Mzuka. Bana, tuko na mtu mzima Nicky Ben 1, yuko Young Stable au wengine nana
Kuna Bliz pale.
Bliz.
Yeah, leo nimekuja na wasanii wawili hawa.
Leo umekuja na wawili.
Yule pale namuona peke yake.
Sawa. Bana, studio imejaa sana hapa ndani, tunachukuliwa ma video nini.
Yep.
Studio yako pia inafanya video, right?
Yeah, tunafanya na video.
Sawa, design kama utatutengenezea hizo video alafu tuziweke kwenye mtandao wetu ili kwa yule ambaye atakuwa amemiss au anatamani kuwaona live anaweza akatembelea kwenye mtandao ambao tutawafahamisha baadaye uweze kuona kile ambacho kinafanyika sasa hivi studio.
Hamna shaka. Yeah.
Mame, kama shida tumezaliwa nazo, wengi wamenuna, hawapendi kutuona tulivo. Hawapendi kutuona tulivo. Najopia kama utaja nisali, moyo unaumia.
Kama ikiwa hapo Mr. Nicky Ben 1.
Yeah, okay.
Yeah, hebu naomba nifahamu kwanza, studio yako imeanza rasmi kazi zake lini na ina department ngapi mpaka sasa?
Yeah, studio imeanza kazi mwaka 2013.
Okay.
Mwezi kama unaokuja, mwezi wa 7.
Sawa. Kwa mpaka sasa hivi studio na miaka 3.
Ina miaka 3.
Okay.
Yeah.
Na toka kipindi hicho imeanza mpaka sasa, ulikuwa utaratibu wa lebo au kukamilika ama kulikuwa na utaratibu ambao ulikuwa unafanyika before?
Yeah, baada ya kuanza studio miezi michache tu baadaye nilikuwa na lebo ambao, so unajua kuna level na levels. Kuna watu ambao nishawalea kipindi kile na sasa hivi nao wana nafasi fulani mjini.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, wengine wanapigana, wengine wapo Dar es Salaam wanapigana.
Sawa.
Na sasa hivi sasa nikaona si vibaya nikawa na hawa wadogo zaidi kiumri tofauti na wale wa mwanzo ili kuweza kulea muziki kwa ujumla.
Sawa, mpaka sasa hivi studio yako ina vijana wangapi ambao unafanya nao kazi?
Sasa hivi kuna, kwa maana ya wasanii wako 6 na producer mmoja, na kuna cabinet nyingine upande wa mambo ya videos kuna watu kama 4.
Okay. Okay. Sawa.
Yeah.
Kwa unafanya zote audio pamoja na video.
Na video
Kwa hiyo msanii ambaye anaweza kaja kwako akataka umfanyie video ya ngoma yake tayari umejikamilisha vizuri.
tunafanya bila shaka.
Okay.
Yeah.
Kuna amount labda uko tayari kuitaja labda kwa msanii ambaye yuko mtaani, yuko Newala, yuko wapi, anatamani kuja kufanya kazi na wewe lakini anahofia kuhusiana na bei.
Hapana, kulingana na hali ilivyo. Unajua mwingine unaweza ukazungumza naye akaomba au akasema, mwingine ana afford. Sasa kutokana na hali hatuwezi tukasema bei yetu ni hii. Mwingine ukimtajia bei kule aliko hata ikiwa ndogo hawezi kuja. Utaona hapa hapana. Lakini sasa mtu akija ofisini tunazungumza na tunafikia mwafaka. Hakuna kinachoshindikana.
Okay. Sawa.
Yeah.
Nimesikia kuna band na kwanza hili la band limekaaje kwenye studio yako?
Bendi kama nilivyosema pale awali, wako wasanii watatu wa bendi.
Wa band, okay.
Yeah, wako wasanii watatu. Lakini studio na wasanii 6. Kwa maana kwa sasa nilianza na wasanii wa bendi.
Okay.
Lakini baadaye sasa kutokana na uhitaji wa watu wa lebo nikaona basi si vibaya niwachukue na wengine ambao nao watakuwa wanajitegemea. Lakini itakapoonekana katika bendi kuna uhitaji wa wasanii zaidi, basi tutaangalia tunafanyaje kwa hapo baadaye. Lakini kwa maana wasanii wa bendi wako watatu na wasanii wa studio wako 6.
Sawa.
Yeah.
Katika wasanii wako wapo ambao wana rap au wote wako katika level tu ya kuimba?
Yeah, kuna mmoja ndiye ambaye ana rap.
Okay.
Yeah, mmoja.
Sawa. Hii bendi band utaratibu wake uko vipi? Kuna eneo ambalo labda kila kipindi fulani, labda ni weekend, wanakuwa sehemu fulani kwa ajili ya kutoa burudani au wanatumika kwa ajili ya kukodishwa tu katika ma event mbalimbali?
I say kwa sababu tunaweza tukasema ni bendi changa, lakini kwa sasa inaweza ikasimama popote na ikafanya kazi.
Okay.
Kwa maana ilivyoanza tu mimi mwenyewe sikuwepo hapa, lakini kwa sasa nimerudi kwa ajili ya kuisimamia ilivyo. Na inaweza kusimama, inaweza ikakodiwa na ikafanya kazi sehemu yoyote, japokuwa hatujaanza hiyo bado rasmi.
Okay.
Lakini kwa sasa tunakamilisha kama nyimbo, kuna nyimbo nyingi za kutosha kufanya burudani sehemu yoyote. Yeah.
Mpaka sasa band yako imesharekodi ngoma ngapi ambazo either zimetoka ama nyingine inawezekana bado hazijatoka lakini tayari zisharekodiwa?
Kuna nyimbo kama 4 Lakini ambazo zimetoka hii leo tunaitoa ya pili, kwa sababu tunajaribu kwenda step kwa step.
Okay. Sawa.
Yeah.
Leo umekuja na Young Stable. Anakuja kuintroduce ngoma yake na kwenda kwa jina la Nenda. Young Stable.
Okay.
Inakuwaje mwanangu?
Da, fresh, niambia G14.
Shwari.
Fresh.
Hebu tuzungumzie hii ngoma ambayo leo unaenda kuintroduce. Humo kwenye ngoma umezungumzia nini hasa?
Humo nimezungumzia mwanamke ambaye nilikuwa naye tukawa tunapendana fresh, mwisho wa siku akaniambia da, kwa vile hapa hamna kitu, sivyo, na hamna pesa, basi acha niondoke kidogo nende kwa maza na nini, alafu zeni nitarudi, nikisharudi mambo yataka fresh.
Okay. Sasa.
Mimi nikamwambia poa, ila mwisho wa siku nasikia bane yuko sehemu fulani, anaonekana kiwanja fulani. Da, mimi nilikuwa na so case bana, siwezi nikamfuatilia mtoto wa kike kwa vile sijammiliki na nini, wazazi wake hawanijui.
Yeah.
Mimi nikachola tu.
Sawa. Hii producer ni nani?
Producer ni Raximo.
Yupo hapa?
Hapa hajakuja kwa sababu kuna kazi nyingine anafanya.
Ajaje. Okay. Sasa hii ni nafasi ya kipekee, zungumza na Watanzania ambao ni wapenda burudani, wanasikiliza saizi radio Pride FM kupitia Mtwara. Itambulishe rasmi ngoma yako exclusive leo kwa mara ya kwanza.
Nashukuru kuleta ngoma yangu hapa sehemu husika, sehemu ambayo watu inabidi waisikie ngoma yangu mimi.
Yeah.
Na kitu kingine kwamba leo ngoma natambulisha, watu waipokee kwa moyo mmoja, na naweza kidogo ile nikawapa yani.
Tupe, tupe, tupe.
Ile mapema ulisema utakuwa nami daima, kumbe ulikuwa mtego wa kunibebesha lawama. Ukasema unaondoka na kwenda kwa mama Dar es Salaam, na mapema nikachoka moja kwa moja yakaisha. Umekuwa pereje kila bao kujue, na usiku nikeshe kazi ya kufikiria, ule upepo bahari soda kwa mbali ukanikimbia eti kisa mali. Nenda nenda baby, sikuhitaji tena ye. Nenda sikuhitaji tena ye. Hati moyo koma ye. Mjini kuna vya watu, sio ninachokiona, ukadhani changu kitu. Nilizama ye, nikajua yeye mtu.
Okay, sawa.
Yeah.
Hii kabla tujaanza kuisikia, ni ngoma ambayo ni ya kusikilizika, ya kuchezeka.
Unaweza ukasikiliza, unaweza ukacheza pia.
Okay. Ina vibe zote.
Zote.
Bana, ladies and gentlemen, huyu hapa anaitwa Young Stable kutoka Mtwara Town, Tanzania. Ngoma inakwenda kwa jina la Nenda ambayo imefanyika ndani ya studio za Perfect Tune. Producer ni Roxmore. Au vipi? Tunaibonyezea brand new, baada ya hapo unaisikiliza.
Ukasema unaondoka na kwenda kwa mama Dar es Salaam, na mapema nikachoka moja kwa moja yakaisha. Umekuwa pereje kila bao na kujua, na usiku nikeshe kazi ya kufikiria. Umekuwa pereje kila bao na kujua, na usiku nikeshe kazi ya kufikiria. Ule upepo bahari soda kwa mali ukanikimbiaga eti kisa mali. Nenda nenda baby, sikuhitaji tena. Nenda sikuhitaji tena. Nenda nenda baby, sikuhitaji tena. Nenda sikuhitaji tena. Nenda nenda baby, sikuhitaji tena. Nenda sikuhitaji tena. Hati moyo koma, mjini kuna vya watu, sio ninachokiona, ukadhani changu kitu.
Okay. Breezy, inakuwaje?
Kama kaishi vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Issue na jingine?
Fresh kabisa.
Salimia tu wasikilizaji, mashabiki ambao wanafuatilia mziki wako.
Show boy Breezy Blonzo Fundi Bin Laden.
Yeah man.
And go Pride hapa FM. So tumekuja kutambulisha nyimbo ya Young Stable, ni mwenzangu ambaye ametambulisha nyimbo yake leo inaitwa Nenda.
Yeah man.
So next time nakuja mimi na nyimbo yangu inaitwa Minawe. Yeah.
Okay, kama mfuatiliaji wa mziki wa wasanii wetu kutoka Mtwara, kutoka nyumbani, una kila sababu ya kuendelea kuichagua hii ngoma, kuirequest kupitia vipindi mbalimbali. Ngoma inaitwa Nenda ya kwake Young Stable. So nafasi ndo hiyo Mtanzania. Una lipi la mwisho kabisa kiongozi?
Cha kwanza ningependa kuwashukuru wananchi wa Mtwara na kwingineko ambao wanasupport hizi kazi za wasanii za Wasanii wetu wa Mtwara.
Yeah. Okay.
Ningependa kuwashukuru kwa support yao na ningependa kuwaomba waendelee kuwasupport kwa sababu bila wao hatuwezi kufika.
Sure.
Yeah.
Sawa, Young Stable, la mwisho kabisa kwa mashabiki.
Mimi naomba kushukuru tu, ngoma yangu imefika salama, mmepokea vizuri na imani mashabiki wangu watakuwa mpokea vizuri kwa sababu hamna kibaya. Fanya vizuri.
Sure. Sure.
Kwa hiyo waipokee tu vizuri.
Tajaribu kuomba katika program zinazofuata waendelee kuicheza. Breeze.
Yeah, ndio hivyo yani, next time tunakuja, anakuja Breeze Blonzo Fundi. Nyimbo yake Mimi Nawe.
Sawa.
Yep.
Bwana, mimi niwatakia jioni njema mazee.
Yeah.